Wewe ni mfanyabiashara usiyefahamu hatua muhimu tano za kutekeleza unapoomba mkopo wa biashara benki? Siku moja nilipata simu majira ya usiku kutoka kwa mfanyabiashara mmoja kutoka wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Huyu mfanyabiashara alitaka kukopa fedha kutoka benki moja maarufu hapa nchini Tanzania. Hakuwa anafahamu hatua muhimu za kutekeleza unapoomba mkopo wa biashara benki. Hivyo aliomba nimshauri jinsi ya kupata huo mkopo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Unadhani nilimpa ushauri gani huyo mfanyabiashara wa Kilindi kutoka mkoani Tanga? Video hii inaeleza hatua muhimu tano za kutekeleza unapoomba mkopo wa biashara kutoka benki. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu za Tan Business Channel zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie sababu ya mfanyabiashara wa Kilindi kuomba mkopo kutoka benki. Swali langu la kwanza nilitaka kufahamu biashara ambayo anafanya huyo mfanyabiashara, na alinijibu anamiliki duka la rejareja pale wilayani Kilindi. Pia alinieleza anahitaji mkopo kwa ajili ya shughuli za kilimo. Nilipouliza shughuli gani za kilimo anataka kuchukulia mkopo, alinishangaza aliposema kuwa anataka kununua mbegu za mahindi na pembejeo nyingine za kilimo, ambavyo vyote hivyo gharama yake ilikuwa ni kama shilingi milioni 1. Nilipomdadisi zaidi, alifunguka na kusema zaidi ya kutumia fedha za mkopo kwa ajili ya kilimo, alihitaji kutumia hizo fedha kulipia karo ya watoto wake ambao wanasoma kwenye shule ya English Academy. Sasa hebu tuangalie upatikanaji wa mikopo kutoka benki. Wajasiriamali wengi huwa wanakumbana na changamoto ya kupata mkopo wa biashara kutoka benki. Mkopo wa biashara ni muhimu wakati unaanzisha biashara au unataka kupanua biashara. Bahati mbaya ni kuwa idadi kubwa ya wajasiriamali ambao huomba mkopo benki huwa hawafanikiwi kupata hiyo mikopo. Baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wakilalamika kuwa benki zimekuwa zinaweka masharti magumu kwa wanaotaka kukopa. Lakini kwa upande mwingine, mabenki yamekuwa yakilalamika kuwa wengi wa hao watu wanaotaka kukopa fedha benki hawakidhi vigezo vilivyowekwa na hizo benki. Sasa basi, ni vigezo gani ambavyo vimekuwa vikiwekwa na mabenki kwa wanaotaka kukopa? Kuna vigezo vitano ambavyo benki hutumia wakati wanafanya tathmini ya ombi la mkopo kutoka kwa mkopaji. Ili kufanya tathmini, benki huwa inahitaji kuangalia habari zinazohusu mkopaji na pia habari kuhusu biashara inayohitaji mkopo. Kwa hiyo ni muhimu kwa mkopaji kuwa na habari za kutosha zinazohusu yeye mkopaji, lakini pia biashara ambayo anayoombea mkopo. Sasa vigezo vya benki kwa wakopaji ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni habari binafsi za mkopaji. Benki huwa zinahitaji habari binafsi za mkopaji na biashara ambayo anayoombea mkopo. Benki pia huhitaji taarifa ya uwezo wa kifedha za mkopaji na wasifu au profile ya biashara inayoombewa mkopo. Namba 2 ni kiasi cha fedha kinachohitajika. Benki hupenda kufahamu kiasi cha fedha kinachohitajika na jinsi hizo fedha zitakavyosaidia ustawi wa biashara. Benki huwa inatafakari kama kiasi kinachoombwa kinatosheleza mahitaji ya biashara. Vile vile, benki hupenda kufahamu ni kiasi gani cha fedha mjasiriamali amewekeza kwenye hiyo biashara. Namba 3 ni malipo ya mkopo. Benki haiwezi kutoa mkopo mpaka ijiridhishe kuwa mkopaji ana uwezo wa kulipa deni la mkopo. Kwa hiyo, benki hupenda kufahamu wapi itatoka fedha ya kulipa huo mkopo.
Fedha ya malipo ya mkopo inatakiwa itokane na biashara ya mkopaji. Kama mkopaji anahitaji fedha za kununua lori, benki huangalia kama hilo lori linaweza kuzalisha fedha za kutosha kulipa deni la mkopo. Namba 4 ni dhamana ya usalama wa mkopo. Benki hufanya tathmini ya uwezo wa mkopaji kulipa mkopo, na kama kuna ulazima wa mkopaji kuweka dhamana. Kama dhamana itahitajika, itakuwa ni njia ya mwisho kutumia kama mkopaji atashindwa kulipa deni la mkopo. Namba 5 ni uwezekano wa mkopaji kushindwa kulipa mkopo. Riba inayotozwa na benki inatokana na tathmini inayofanywa na benki kuhusiana na uwezekano wa mkopaji kulipa mkopo. Benki pia hutoza ada mbalimbali kuhusiana na matayarisho ya kutoa huo mkopo. Ushauri niliompa mfanyabiashara wa Kilindi. Nilimshauri mfanyabiashara wa Kilindi asiendelee na wazo la kuchukua mkopo benki kwa sababu zifuatazo. 1. Asichukue mkopo kwa ajili ya kilimo, sababu mambo ya kilimo hayatabiriki. Kunaweza kutokea mafuriko au kiangazi, hivyo akashindwa kulipa hilo deni la mkopo. 2. Inaelekea ni sehemu ndogo tu ya mkopo ambayo anataka itumike kwa kilimo. Kuna matumizi kama ya kusomesha watoto na mambo mengine binafsi. Sasa wapi atapata fedha za kurudisha huo mkopo? Na tatu, badala ya kuchukua mkopo, ingekuwa vizuri kama angeweka nguvu kubwa kwenye kupanua biashara yake ya duka la rejareja na hivyo kupata fedha za kutosha kusomesha watoto zake, lakini pia kuwekeza kwenye kilimo. Tumefika mwisho wa video hii ya hatua muhimu 5 za kutekeleza unapoomba mkopo wa biashara kutoka benki. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.